Katika sabuni za maji au katika utengenezaji wa sabuni ya aina yoyote kuna raw materials ambazo zinakuwa zinahusika, na katika sabuni ya maji kuna vitu baadhi ambavyo vinahusika sana sana. Mimi nitakutajia leo vichache. Kwanza kabisa sulfonic acid ambayo ni nyeusi ile, then tutakuwa na hiyo hapo ambayo ni glycerin, tutakuwa na hii nyeupe soda ash, then tutakuwa na hiyo mbele yake ambayo itakuwa ni chumvi, tutakuwa na CDE ambayo ni ya njano inaonekana, then tutakuwa na perfume mbili, tutakuwa aina ya pine, tutakuwa na aina ya lemon, alafu tutakuwa na stress kwa ajili ya kuunda povu na CDE nishaitaja, na mwisho kabisa tutakuwa na hydrochloric acid kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya chooni au disinfectant. So hizi zote ni raw materials ambazo zinahusika katika utengenezaji wetu wa sabuni za chooni. Thank you. See you next time. Mohamed Gawaza.